Kwanza kabisa naitwa Pastor Dennis, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mume wa mke mmoja na watoto wawili. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu, sema asante Yesu. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa privilege ya kulisikia neno lako, isiwe kawaida. Asante kwa sababu unalo kusudi tena alasiri ya leo. Asante kwa mioyo utakayoibadilisha. Asante kwa yule mmoja uliyemkusudia jioni ya leo. Mungu, ninatamka ya kwamba utukufu wako udhihirike, na mwisho wa ibada hii isiwe Dennis, iwe ni Kristo wewe utakayetukuzwa katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi unaweza kusema amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kama tulivyopewa utangulizi katika kipindi kilichopita, neno letu linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 6. Kama una Biblia yako fungua. Anasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema MLIVYOKAA KATIKA MLIMA HUU VYATOSHA. Mwambie mwenzako vyatosha. Sasa ni vizuri ukaelewa kitu kimoja cha msingi. Najua kunao myth, sijui ni neno la Kiswahili, kunayo maneno ambayo yamezungumzwa ambayo tukayaamini lakini sio sahihi. Kuna mtu amenielewa? Kwenye Mathayo sura ya 6, usifungue. Katika Mathayo sura ya 6 Yesu anaanza kutufundisha, anawaambia jinsi ambavyo sivyo sahihi, alafu anakuja kuwaonesha vile ambavyo ni nini? Ni sahihi. Ni mfano mzuri wa kujaribu kueleza hayo ambayo sio sahihi ni yapi, ili tuweze kuelewa yale ambayo ni nini? Ni sahihi. Najua Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 6 ni moja kati ya maandiko ambayo yana mlolongo wa mafundisho mengi ambayo sio sahihi, na kusudi la mimi kuanza katika upande huo ni ili kuweza kutusaidia, Mungu kuweza kutusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu, ili sasa tuweze kuelewa ni nini Mungu alikusudia kuzungumza na wana wa Israeli alipokuwa anazungumza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6, kwa sababu ukisoma anasema Mungu ndio akawaambia. Lakini zaidi ni kukusaidia wewe kuweza kuelewa katika muktadha wa siku ya leo. Leo Mungu anazungumza nini kwa habari ya maisha yetu? Haleluya. Yeah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumbukumbu la Torati 1:6 anaposema ya kwamba mmezunguka au mmekaa kwenye mlima huu muda mrefu, sasa vyatosha, mmekaa vya kutosha. Wengi wamefundisha wakisema ya kwamba imetizamwa mlima kuwa ni shida, wakasema tumekaa kwenye mlima huu, yani zile shida, maradhi, kutokuolewa, katika hali ya umaskini kwa muda mrefu, na sasa ni muda wa kufanya nini? Wa kuondoka. Wengine wakasonga mbele kujaribu kusema ya kwamba labda Mungu hakutaka wana wa Israeli waende kwenye mlima wa Horebu, mlima Sinai, hakutaka waende pale, na kwa sababu hiyo mahali walipoenda wakakaa, Mungu akachukizwa na wao, akawaambia ondokeni. Na hata wengine wakasongea mbele na kusema ya kwamba Mungu alichukizwa na wana wa Israeli kukaa mlima Horebu, mlima Sinai. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini je, neno la Mungu linatueleza nini? Na nataka tulitizame taratibu kwa pamoja katika utulivu, alafu tupate kile ambacho Mungu alikusudia tukipate, naamini utabarikiwa. Haleluya. Tunapozungumza au Biblia inapozungumza kwa habari ya mlima Sinai, kwanza inawakilisha, mathalan naweza kutaja tu machache, mambo manne. Jambo la kwanza, mlima Sinai ulikuwa unawakilisha uwepo wa Mungu. Mwambie mwenzako uwepo wa Mungu. Jambo la pili, ilikuwa ni sehemu ya utambulisho, sehemu ya utambulisho. Ninamaanisha nini ninaposema sehemu ya utambulisho? Ndipo mahali Mungu anazungumza na wana wa Israeli na baada ya hapo anasema wanangu. Eneo la tatu ilikuwa ni sehemu ya agano, kwa sababu ndipo ambapo Mungu anamuita Musa, alafu anampa amri 10, anampa amri, anampa mkataba katikati yake na wana wa Israeli, anafanya agano na wana wa Israeli. Sasa ni vizuri ukaelewa mahali pa namna hiyo hakuna namna ambavyo Mungu angechukizwa wana wa Israeli kuwepo. Na ukweli ulio wazi ni kwamba Mungu ndio aliyewaita wana wa Israeli kuja katika mlima wa Horebu. Haleluya! Mwambie mwenzako Mungu aliwaita. Kwa nini nimekuleta katika, ninakutambulisha haya yote? Ni vizuri ukaelewa kitu kimoja. Safari ya wana wa Israeli haianzii mlima Horebu, inaanzia Misri. Mungu akiwaambia nataka niwapeleke kwenye nchi ya maziwa na asali. Nini kinatokea katikati ya safari?
Tena ni cha ajabu ni kwamba ile safari ilikuwa ni ya muda mfupi, muda mfupi sana. Ilikuwa ni safari ambayo takriban wangetumia, ilikuwa ni, najua ni debatable, ni swala ambalo linazungumzika na baadhi ya wanazuoni katika eneo la Biblia, lakini wanasema ilikuwa ni safari ya siku 11, wengine wanasema ilikuwa ni safari ya siku 40. Lakini kwa nini Mungu akawapitisha kwenye safari ya miaka 40? Kwa nini akawapitisha kwenye njia ambayo ilikuwa inawataka wao wapite Horeb, wapite Kadesh Barnea, wapite Gilgal, wapite sehemu mbalimbali Jordan na kwinginepo? Ni kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho Mungu alikikusudia kukifanya kwenye maisha yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Now specifically tunapozungumza kwa habari ya Horeb, kwa sababu ndipo ambapo walikuwa wamekaa. Mungu alikuwa analo kusudi la kuwasaidia wana wa Israeli kwa sababu moja, aliwatoa Misri katika nchi ya utumwa, lakini utumwa haukuondoka ndani ya wana wa Israeli. Naomba nirudie. Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenye nchi ya utumwa, lakini wana wa Israeli walivyoondoka Misri waliondoka na utumwa wao. Na Horeb katika mahali pa uwepo wa Mungu ilikuwa ni safari ya kwanza ya Mungu kushughulika na hali ya utumwa ambao ilikuwa imekaa ndani mwao. Na ndiyo maana unaona katika safari ya ukombozi ambayo ilikuwa ngumu, wakishuhudia Mungu akiwapigania kwa mapigo, wakishuhudia Mungu akigawanya bahari ya Shamu. Pamoja na hayo, wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu, walimkasirikia Mungu, walimkasirikia Musa. Mara kadhaa walitaka kumpiga Musa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa Mungu anawaita wana wa Israeli kwenye mlima Horeb kwa sababu anataka kufanya transformation, anataka kutengeneza badiliko ndani mwao ili aweze kuenenda na wao katika ile sehemu ambayo alikusudia wafike. Kwa hiyo mwenzako, kuna sehemu ambapo Mungu amekusudia ufike. Mweleze mwenzako kwa sauti, kuna sehemu ambapo Mungu amekusudia ufike. Mwambie kuna sehemu Mungu amekusudia ufike. Now tizama katika picha ya Mungu alipowaita katika mlima Horeb, alikusudia wakae pale wajifunze kile alichokusudia kukiunpack na kukiweka ndani mwao. Ni kama gari ambayo inapita sheli. Gari linapoenda sheli haliendi kulala kwenye kituo cha mafuta. Unapoingia sheli, kusudio la kwanza ni kuweka mafuta alafu uendelee na safari. Unaniambia ninajuaje? Mungu akiwaita wana wa Israeli aliwaambia ninawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali, nawapeleka kule. Hakuambia ninawaleta Horeb. Hakuambia nimewaita ili mje kukaa jangwani, mtengeneze kambi, mkae pale, muishi pale, mdumu pale. Haleluya. Kipi ambacho wenyewe hawakukijua walipofika Horeb? Kama Wakristo wengi wa siku za leo wakanogewa, wakawa comfortable, ikawa ni sehemu ambayo wakaona ni sehemu pa kukunja nne katika uwepo wa Mungu, hali Mungu amekusudia wapokee vitu ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya safari ambayo wanaielekea. Nilipokuwa nikilisoma ile andiko, nimelisoma mara nyingi, lakini this time nilipokuwa nimetulia nikilisoma, nilianza kuchambua neno moja moja, na nilipoenda kuangalia mzizi wa neno ambalo linasema mmekaa hapa vya kutosha, katika lugha ya chimbuko ya Kiebrania ili ni neno ambalo linamaanisha completeness, ni neno ambalo linamaanisha sufficient. Mungu anawaambia ya kwamba mahali mlipokaa tayari kuna utimilifu ambao umekwisha kufanyika ndani yenu. Kama ni gari lilienda sheli lijazwe mafuta, hilo gari tayari liko full tank, lakini limepaki sheli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wengi wetu katika siku za leo tunafananishwa na wana wa Israeli ambao walizoelea uwepo wa Mungu, waliishi katika mazingira comfortable walipokuwa Horebu. Jiulize hili swali, Mungu aliwalisha jangwani kwa kutumia mana, kwa kutumia kware. Walipofika Horeb, nini kilikuwa kinatokea wakiwa pale? Nani ambaye alikuwa anashughulika na maisha yao? Kwa sababu tunajua ya kwamba wakiwa Horeb, wakiwa katika safari, Mungu ndio aliyekuwa anawalinda, yeye ndio alikuwa anafanya utoaji kwa ajili ya maisha yao. Walipofika Horeb, Mungu akawa ndio anayeshughulika na kila kitu kuhusiana na maisha yao. Wakafika sehemu ambapo wakaona hatuna haja ya kuendelea kusumbuka, wakakunja nne, wakarelax. Je, ni hali ambayo inatukumba siku za leo tunapofika sehemu ambapo Mungu ametuita katika Kristo Yesu kwa ajili ya kutembea naye kwa ajili ya kusudi la ufalme wake, alafu katikati ya safari ametoa baadhi ya vitu, labda ni baraka za kimwili, labda ni neema ameachilia kwako, labda amekuachilia amani katika ndoa, ameachilia afya katika mwili wako, na ukafika sehemu ukakaa kwenye kiti ukakunja nne na kurelax na kuona ya kwamba hapa ni mahali ambapo nimefika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni jambo la msingi. Wacha nikueleze kitu ambacho ni cha msingi. Kama wana wa Israeli Mungu alipowatoa Misri, alikuwa anakusudia kutembea nao mpaka waifikie utimilifu wa ahadi. Ndivyo ambavyo Mungu amekuita na amekuchagua kwa jina lake. Ukisoma Biblia utaona sehemu inasema kwamba he personally chose you, alikuchagua, alifanya handpicking, alikuchagua.
Yeye mwenyewe akaja katikati ya wengi haikuwa bahati mbaya. Haleluya! Mwambie mwenzako sio bahati mbaya, na analo huzuni na wewe. Anasema nimekuleta kwenye uwepo wangu, nimefanya agano pamoja na wewe, nimekupa utambulisho wangu. Kusudio ni ili tutembee pamoja, tufike kule ambapo nimekusudia uende. Lakini nini kinatokea? Tumerelax. Kwenye uwepo wa Mungu sio mahali pabaya, ni mahali pazuri, lakini Mungu anakusudia ukae katika uwepo wake kwa ajili ya kusudi lake. Wacha niseme hii statement, naomba niseme hili neno: kubaki katika uwepo wa Mungu wakati Mungu tayari amekwisha kusema nenda, ni kutokutii. Nirudie, kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kukaa katika uwepo wa Mungu sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kabisa. Mungu anatuita, anatutaka tukae katika, lakini kubaki katika uwepo wa Mungu wakati Mungu anakwambia kwamba toka, nina kazi pamoja na wewe, ni kutokutii. Mtumishi wa Mungu aliyefundisha Jumapili iliyopita akitumia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 kwa habari ya Sauli na Samueli. Mungu anapomchagua Sauli na kumtuma akaangamize roho ya Amalek, kinachotokea ni kipi? Mungu anaweka uwezesho juu ya Sauli kutimiza kazi ambayo alimtuma. Anapofika mahali Sauli akaamua kwenda tofauti na namna ambavyo Mungu alimwelekeza, inakuwa sio utii tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu anajaribu kunielewa? Mungu ana kusudi na kila mmoja wetu. Hakuna hata mmoja wetu ambaye Mungu amemchagua katika Kristo Yesu aje aishi anyhow, aishi vyovyote vile, ila Mungu anakusudia tukae chini ya uongozo wa Roho wake Mtakatifu, alafu kisha baada ya Roho wake Mtakatifu kutumachua, kutukomaza, tuelekee kwenye kile ambacho alitukusudia. Kwa unapoona wana wa Israeli wakiambiwa mmekaa katika mlima huu vya kutosha, sio Mungu ana hasira na wana wa Israeli, no, ni baba anazungumza na watoto wake ambaye anajua madhara ya watoto wake kukaa mahali pamoja wakati amekwisha kuwaelekeza wasonge mbele. Swali ambalo nakutaka ujiulize, je, kuna mahali ambapo Mungu amenileta nikae katika uwepo wake? Kama ndio, swali linalofuata la kujiuliza ni hili: je, amesema nini nikiwa katika uwepo wake kwa ajili ya kile alichoniitia kuniandalia? Haleluya, haleluya, Wacha nitumie mfano mwingine mzuri.
Amen.
Wote tunafahamu nyanya. Wangapi wamewahi kuona nyanya ikiwa mtini? Nyanya, kila mtu anataka nyanya. Ukipanda mmea wako wa nyanya uzae matunda. Tuko pamoja? Lakini nyanya ikishaiva pale kwenye ule mti inapaswa kuondolewa. Ukichelewa kuiondoa inaharibika. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimewaita Horeb kwa sababu nilijua safari ambayo mnaendea kwa habari ya urithi, inheritance, kuitawala ile nchi, kuimiliki ile nchi. Hakuna namna inawezekana isipokuwa nimewakomaza katika Roho Mtakatifu, nimewakuza. Wamekaa pale Horeb. Mungu anasema vyatosha, pakeji ambayo mlikuwa unahitaji yatosha, songa mbele. Inawezekana Mungu anazungumza na wewe tena jioni ya leo ya kwamba mwanangu, nilikuita nikakuweka chini, nilikusudia ujifunze, sikukusudia ujenge hema hapo. Nakumbuka kwa habari ya Petro walipofika kwenye ule mlima wa mageuzi, the mountain of transfiguration, Biblia inasema ya kwamba akatokea Musa, akatokea Eliya. Kwa Petro ilikuwa Bwana, tujenge vibanda, kwa sababu yale maono yalikuwa mazuri sana kwa Petro, akaona ni bora tujenge nini? Vibanda. Sauti ikatoka, mwanangu Petro, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize yeye. Kuna sehemu katika maisha yako Mungu amekuwa mzuri kwako, akajifunua, akaachilia neema zake, akaachilia baraka zake, na anakuzungumzia, anakwambia mwanangu, ni wakati wa kunyanyuka na kusonga mbele, ni wakati wa kuendelea kwenye kile ambacho nilikuitia. Na wewe unasema Bwana, tujenge vibanda. Anasema ni wakati wa kugeuka, haturudi tena kwenye Misri, tuko Horeb. Horeb pa kukaa imetosha. In other word, Kiingereza ningesema it was a call of action. Mungu anawaita kuweka kwenye matendo yale ambayo aliwafundisha kiwa Horeb. Swali la kujiuliza, je, Mungu unanitaka mimi kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya ambacho kinakuwa ni cha bahati mbaya. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakumbuka juzi tena mtumishi wa Mungu akizungumza mwanzoni alisema kuna wakati kijana wake nyumbani alikuja, kijana wa ndugu yake alikuja nyumbani akamfundisha kozi ya CPSS, SPS, S, yes. Baada ya hapo, immediately baada ya ile course, kuelewa ile course, kazi ikaja.
Assignment. Baada ya Mungu kukuweka chini akaachilia mirija ya wewe kuweza kupokea kile ambacho alikusudia ukipokee, kuna assignment gani ambayo anakutaka uifanye? Kuna assignment gani ambayo anakutaka uifanye? Kwa sababu ni vizuri ukaelewa, wakiwa pale Horeb, wakiwa pale kwenye ule mlima wa Horeb, hatari haikuwemo kwenye wao kutulia katika uwepo wa Mungu. Hatari haikuwepo ni nyanya imekaa kwenye kikonyo zaidi ya muda. Utanisamehe, naamini bahati nzuri najua niko na wapendwa ambao wanalipenda neno la Mungu. Haleluya. Kwenye huu mstari Mungu hakuwa anazungumza na wana wa Israeli kuambia ya kwamba umekaa kwenye utasa kwa muda mrefu na siku ya leo nimekuletea nabii utoke kwenye utasa. Mungu hakuwa anasema hicho. Hakuwa anasema ya kwamba umekaa kwenye umaskini kwa muda mrefu, leo nimekuletea nabii toka kwenye umaskini. Hapana. Alichokuwa anakisema Mungu ni kunao sehemu kusudi langu limechelewa, na aliyelichelewesha ni wewe ambaye umekaa katika uwepo wangu. Kumbe tunaweza tukakaa katika uwepo wa Mungu na tukalichelewesha kusudi la Mungu. Na Mungu amekuwa akizungumza kwa lugha ya Horebu, kwa lugha ya Kumbukumbu la Torati 1:6 mara kadha amekuwa akizungumza na kanisa. Kwenye Waebrania 5:12 aliwahi kuzungumza akasema, iwapasavyo kuwa walimu bado mnahitaji mtu kuwafundisha ninyi elimu ya kwanza. Anasema nikiwatizama mnapaswa kuwa walimu wa wengine, kwa maana muda ambao mmekaa umekwisha kutosha. Hapo anasema lakini nikiwatizama mko kama mnahitaji mwalimu wa kuwafundisha ninyi elimu ya chekechea kuhusiana na mafundisho ya wokovu. Unaelewa hicho kitu? Ni wapi Mungu anakuwa amesema pamoja na sisi kuhusiana na safari yetu ya kuishi tukitimiza kusudi lake? Maana ukweli whether unakubali au unakataa, hata kama unasoma kila siku na unasema kwamba sitakufa bali nitaishi niyasimulie mapenzi ya Mungu, muda unakwenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kusudi la Mungu kwenye maisha yako limefungwa kwenye majira na muda ambao Mungu amekupea. Ndio maana anasema ya kwamba mtumikie Mungu siku za ujana wako kabla hazijaja zile siku ambazo utasema saa nyingine tena. Akasema kwenye Waebrania 6:1 anasema, na sasa tuyaache mafundisho ya awali ya wokovu tuelekee kwenye ukomavu. Si ndivyo anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema tuendee ukomavu. Kwa lugha rahisi anachokisema ni hichi, kama vile Mungu alivyozungumza na wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati 1 sana kuambia kwamba mmekaa vya kutosha katika mlima huu. Mungu anasema ya kwamba kwenye mafundisho haya ya utoto mmekaa mno, mimi nakusudia muwe mmekomaa. Warumi 8:14 ambapo ndio msingi wa andiko la ujumbe ambao mnao kwa mwaka huu, anasema ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa mwenzako, ndio wana wa Mungu. Wacha nikusaidie kidogo uelewe. Hilo neno ndio wana wa Mungu sio neno la ujumla la kila mtu aliyempokea Yesu Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sio neno ambalo linatumika kwenye Yohana 1:12 anaposema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, alafu ndio wale walioaminio jina langu. Sio Warumi 8:14 na Yohana 1:12 ni wana wawili tofauti. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwenye Warumi, kwenye Yohana 1:12 anaposema ya kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, neno ambalo linatumika pale kuwaelezea wana wa Mungu ni wale kama vile nilivyo mimi na baba yangu wa damu na nyama, mama yangu wa damu na nyama, biological parents, wazazi walionizaa. Anasema ya kwamba kama umeniamini mimi, kama umeniamini mimi, kama umenipokea mimi Yesu, mimi ni baba yako kabisa, wewe ni mwanangu wa kumzaa. Ndicho anachokisema kwenye hilo andiko kwenye Warumi 8:14 anaposema ya kwamba wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Lile neno wana wa Mungu pale ni neno linalomaanisha wana ambao wamekomazwa, wale waliozaliwa na Mungu wakakomazwa, wakapitwa kwenye shule ya Roho Mtakatifu, wakakuwa katika Roho Mtakatifu, wakaelewa impulse, Roho Mtakatifu anasema nini, wakaelewa ishara yake, wakaelewa hisia zake, wakaelewa lugha yake, na wana uwezo wa kulitii. Sikia tafsiri kutoka kwenye tafsiri ya Aramaic jinsi ambavyo angesema Warumi 8 mstari wa 14. Ukisoma kwenye Passion Translation ambayo yenyewe imetafsiriwa kutoka kwenye Aramaic, anasema the mature children of God, watoto wa Mungu waliokomaa. Kinachozungumzwa hapo ni nini? Ukomavu. Anasema are those who are moved by the impulses of the Holy Spirit, ni wale ambao wanaongozwa kwa msukumo, kwa uvuvio, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu anazungumza na sisi kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:6? Kwa lugha rahisi ni baba aliyekuwa anawaambia wanangu, siwataki muishi Katika kutokutii. Ninawataka mtembee kwenye kusudi ambalo niliwaandalia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu ananielewa nachokisema? Mungu anawaambia kusudi la mimi kuwaleta Horebu ni ili msikosee huko mnapoenda, muwe na uwezo wa kunitii ili muweze kuifikia ahadi au urithi ambao niliwaahidi. Mungu amekwisha kutupa Roho wake Mtakatifu kama Horebu. Tuko pamoja? Mungu amekwisha kutupatia neno lake. In fact, ukisoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anasema Mungu amekwisha kutupatia mambo yote yapasayo uungu na utauwa. According to his divine power he has given us all things that pertains to life. Ametupatia mambo yote yapasayo maisha na utauwa kwa ajili ya kusudi ambalo amekwisha kutuandalia. Yaani Mungu akikutizama hapo ulipo kwenye mazingira ambayo upo, anasema mwanangu, hakuna kitu ambacho umepungukiwa katika kutembea na mimi. Ninachokutaka ni wewe kukaa na kuisikiliza. Ninachokutaka ni wewe kuweza kuyield, kujinyenyekesha chini ya uongozo wa Roho wangu Mtakatifu ili uweze kupokea maelekezo juu ya kile ambacho nimekuitia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu tena, ninarudia, kama utaondoka kwenye ibada hii na utaondoka na ujumbe mmoja wa muhimu mkuu kabisa ni kwamba Mungu hajaniita kwa bahati mbaya, siko kwa makosa. Na kama sipo kwa makosa na ni Mungu ameniita, kuwa na uhakika ya kwamba hakunipa tu maelezo juu ya kazi aliyoniitia, alinipa uwezesho juu ya namna nitakavyoifanya hiyo kazi kwa utimilifu, na ananitarajia ni act, nisimame katika kile alichonikusudia ili niitimize ile kazi ambayo ameiandaa kwa ajili yangu. Napomalizia, mambo matatu ya msingi ambayo labda yamekuwa yanatokea au tunasema yana uwezo wa kutokea ikiwa mtu ambaye ameitwa na Mungu kwenye uwepo wake ana uwezo wa kushindwa kutii maelekezo ya Mungu. Ya kwanza ni kuikana imani. Mara nyingi hata wale ambao unaowasikia leo ni manabii wa uongo, wale wote ambao unaona wamekigeuka, wamehama imani, mara ya kwanza walikuwa ni watu ambao walikaa katika uwepo wa Mungu, lakini walifika sehemu ya kuzoelea uwepo wa Mungu na wakaacha kumsikiliza Mungu na kufuata maelekezo ya Mungu. Nini kina uwezo wa kutokea unapoacha kumsikiliza Mungu na kukaa katika utulivu na utii wa kusikiliza nini Mungu anasema? Kuna possibility kubwa ya wewe kuondoka katika imani, kuondoka katika mlengo ule au kusudi lile ambalo Mungu alikuitia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini la pili, nini kina uwezo wa kutokea ikiwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo au Mungu alimuita kwenye eneo la uwepo wake, na baada ya kwenda kwenye eneo la uwepo wa Mungu akazoelea uwepo wa Mungu na akaacha kuyasikiliza maelekezo ya Mungu, kwa lugha rahisi akabweteka kwenye uwepo wa Mungu. Nini kina uwezo? Nini kina uwezo wa kutokea? Pana uwezekano wa kutokea rebellion, uasi. Wewe mwenzangu, uasi. Sasa unajua ukisema uasi mara nyingi linakuwa ni neno ambalo kila mtu anakuwa na definition yake. Wacha nikusaidie kumumunya ili uelewe kwa urahisi. Uasi maana yake ni Mungu amesema fanya hiki, alafu wewe unaelewa kile ambacho unapaswa kufanya, alafu unaamua intentionally, unakusudia kwa msukumo wa ndani kutokufanya. Kwa lugha rahisi, ulikuwa kwenye muono mmoja na Mungu, kila anachokisema Mungu unakielewa kwa sababu uko upande mmoja sawa na Mungu, lakini baada ya maelekezo kutoka juu ya utendaji, wewe unaamua kujidistance na Mungu na kukikataa kile ambacho amekisema Mungu. Hiyo inakuwa ni matokeo ambayo yanaweza kutokea, na hii inakuwepo sana siku za leo. Mimi ambaye ni kijana ambaye namtumikia Mungu, ninaweza kukuelezea kwa dhati kabisa ni kiwango gani nimeona vijana wenzangu au ninaona huko nje watu wanafanya uasi. Injili sio tena huko nje, na nazungumza katika sehemu ya upendo, upendo, the pure love I have for Christ. Injili huko nje sio tena maelekezo ya Mungu, sio tena ujumbe wa Mungu, sio tena takwa la Mungu ambao tunapaswa kulifanya kulingana na maelekezo yake na adili rejea zake. Limekuwa ni jambo la mzaha, limekuwa ni jambo la kujitafutia umaarufu, limekuwa ni jambo la kuonesha jinsi gani mimi nimefanikiwa, nina pesa, nina mafanikio, ni jinsi gani. Limekuwa ni uwanja wa mashindano. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nini kinatokea? Watu tumemzoelea Mungu kiasi kwamba anafika sehemu anasema, mwanangu, nilishakupa vya kutosha, ninakusudia uende kwenye kazi, lakini sisi bado tunabishana na Mungu, tuambia ninayo assignment ya kwangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la hatari kupita yote kwangu mimi ni la hatari kuliko yote. Sijui tafsiri ya Kiswahili itakuwaje. Pamoja na hilo tutatafuta na tutaelezana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kitu ambacho nimekiita atrophy. Nitakuelezea nini maana ya atrophy. Tunapozungumza kwa habari ya lile jambo la kwanza, nimekwambia mara ya kwanza inaweza ikatokea Mtu akafanya apostasy akaacha imani, si ndio? Mtu anayeamua kuacha imani anatuonesha ya kwamba mimi sio wa imani yenu. Anakuwa mna uwezo wa kuambia mtumishi wa Mungu, tunakutana New Life jioni, tunao fellowship, na akwambia niko busy na kazi. Na zaidi ya hapo, sio tu akwambia niko busy na kazi, akwambia siwezi kupoteza muda wangu kwa ajili ya fellowship. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tayari anakuonyesha ya kwamba hiyo imani sio kitu ukiileta kwenye priorities, vipaumbele vya maisha yangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na wengi wameshafanya hivyo na hawajui. Tunaelewana? Ukija kwenye rebellion, mtu ambaye anaasi anakuonesha ya kwamba siendani na wewe, uta feel resistance, utasikia upinzani ya kwamba huyu mtu hataki kwenda pamoja na nini na mimi. Kama ni watu mlikuwa mnashikana mikono pamoja, mnatembea kwa pamoja, utaona anatoa mkono, resistance. Lakini inapokuja kwenye atrophy yenyewe ni mtu anakuonesha tuko pamoja, ninashirikiana na wewe, mambo yote ni sawa, lakini ndani yake ameshaamua sifanyi chochote. Mnaweza mkawa mnaimba kwaya pamoja, mnaweza mkawa mnaomba pamoja, mnaweza mkawa mnaishi pamoja na safari inaendelea, lakini mwenzenu alishawaacha siku nyingi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hizi zingine mbili tuna uwezo wa kuzitibu kwa sababu tunaziona. Vipi inapokuja hii hali ambayo hauoni ushindani, hauoni ubishi, lakini haumuoni mtumishi wa Mungu? Tunapaswa tuende kwenye uinjilishaji wa nyumba kwa nyumba. Sawa, tutakuwa pamoja, Mungu ni mwema, tuna maombi, tunaomba kwa ajili ya maandalizi, Mungu ni mwema, tuna Bible study, lakini hatokei, haonyeshi rejection yoyote, hatoi taarifa yoyote. Hayo ni matokeo ya watu ambao wamezoelea mahali pa uwepo wa Mungu. Mungu anazungumza na nini kwako? Anazungumza na wewe nini kwenye maisha yako jioni ya leo? Maombi ni mabaya kufanya? Hapana. Anatutaka tukae kwenye maombi wakati wote, lakini anapotupa maelekezo anataka tuende kwenye nini? Maelekezo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Je, Mungu anasema sitaki mje tena kwenye mafundisho mkae na kujifunza? Hapana. Mungu anasema mwanangu, baada ya kujifunza kile ambacho nilikusudia ujifunze, ingia kazini, weka kwenye matendo. Haleluya. Mungu anasema mwanangu, sikutaki uje tena kwenye fellowship, maana pale wanakusanyika katika uwepo wangu, wanajifunza kuhusiana na mimi Mungu. Hapana. Mungu anachokisema ni hichi, mwanangu, baada ya kuingia kwenye fellowship, maybe umekuja kwenye fellowship hii hapa, je, ni nini ambacho unapaswa kukifanya? Kwa sababu kama Mungu amekuita hapa, analo kusudi na wewe. Ni nini anataka ukifanye baada ya fellowship? It's a call to reevaluate ourselves. Ni mwito wa kujichunguza, kujitafiti wenyewe. Mungu anataka tujitizame tena. Watu ambao wamekaa katika uwepo wa Mungu hatubishani. Watu ambao tumekaa katika uwepo wa Mungu tunasikizana katika umoja na kusema kila baada ya muda, Mungu anataka tufanye nini? Mungu anakusudia. Wakati mwingine tunapaswa tukae na kujitizama na kusema maybe Mungu anataka hiki, maybe Mungu anasema tufanye hiki. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, sio kwa sababu nilipewa kuzungumza ujumbe, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini katika dhati ya moyo wangu kuna kitu ambacho Mungu anakusudia tukifanya na tumekaa mahali pamoja vya kutosha. Mungu anasema kama ni maombi mlioyaomba yanatosha. Mungu anasema ni wito wa kuingia katika kufanya jambo. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.